Ndege au ni Simba Sports Club? Wametoka Dar es Salaam, wamefika bwana ya Kariakoo. Muungano Cup 2026, mnyama Simba akikaribishwa na Mlandege katika mchezo wa nusu fainali. Shangwe ni kubwa sana uwanjani hapa, watu wanayo furaha. Mohamed Bajaber peke yake anaonekana ana nywele za aina yake, ukimwacha Rushine De Reuck ambaye pia ametengeneza staili ya aina yake. Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam kikosi kwa mara nyingine tena anapiga makofi. Huyo ni Elie Mpanzu ameingia. Neo Maema yupo, namwona pia Alassane Kante, Rushine De Reuck ambaye amekaririwa kwamba anataka ajaribu sasa kwenye njia. Mbegu amecheza Simba. Rushine De Reuck cheza mpira mrefu ule sasa, sio tena ndani kule, mpira unambamba. Goalkeeper Hamadi Ubwa alikwenda kumuwahi kwa haraka Elie Mpanzu kabla hajafanya mambo yake. Rushine De Reuck, Mpanzu cheza mpira mrefu sasa ule, Neo Maema ni off target. Ni Facebook, Instagram na Twitter pia ipo. Jaribu kuingia sasa Elie Mpanzu. Mpanzu bado na mali ile. Mpanzu na bado hey, hey. Leon zamani wakati ukiitwa Mbagala Market ikabadilika kuwa Africa Lyon. Yeye anajiita Samata. Na huyo ni Elie Mpanzu. Aliaccelerate na kujaribu kupiga mpira ambao ulikwenda kumbabatiza mchezaji wa Mlandege, ukaenda kwa goalkeeper Hamadi Ubu Hamad. Mpanzu acheza na Hussein Abel. Rushine De Reuck, Hussein Mbegu, Okorocha, Mpanzu, Alassane Kante ana control vizuri sana mali ile. David Kameta Duchu ana block vyema Saidi Musa Duchu, David Kameta, mwamuzi asema Duchu amecheza foul, lakini haridhishwi na uamuzi wa Isiaka Mwalile na anakwenda kwa ukali. Duchu ameshika mpira ambaye nilicheza mpira, lakini mwamuzi amesema ni free kick. Tazama hii, anacholalamika Duchu ni kwamba yeye alicheza mpira, lakini mwamuzi ameona tofauti, anasema ni free kick ielekezwe Simba Sports Club. Anajichanganya Bajaber, Maema, Kante wanagongeana vizuri kabisa. Elie Mpanzu, mwamuzi anasema no foul, inakwenda kwa goalkeeper Hamadi Ubu Hamad. Ke Mei 3 ni dabi ya Kariakoo, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hapa tutaipata ama mambo yatakwenda tofauti? Ni mechi nzuri ya ushindani katika nusu fainali, tuone hali itakuwaje. Inawekwa sasa katika njia, iko nafasi sasa hiyo. Morris Abraham wanakaba wengi kweli kweli kama nyuki Mlandege hapa. Mpanzu Elie Mpanzu weka ndani, cheza goalkeeper anaikandika ile. Morris Abraham, Morris Abraham. Mpanzu alifanya vitu anavyovifanya mara zote, goalkeeper akaicheza semi volley. Morris Abraham akaichapa bakora ile, ni off target. Good attempt Simba Sports Club. Mligo kwenye ulinzi, macho ya Maema anazungumza mengi, ile concentration ipo juu kabisa. Tuone Maema anaweka ndani kule katika nafasi kule, mpira unakwenda nje, kaokoa baada ya kufunga. Anthony Mligo. Neo Maema alikata nzuri sana, Mligo ameenda kuokoa baada ya kufunga. Kulikuwa na pressure ya Nonyem Emmanuel Ok. Cheza vizuri kabisa. Simba wanajipanga tena. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Malila. Oh, wow! Katika nafasi nyingine tena, oh, nje. Kudadadadek. Neo Maema anakuna kichwa kinakunika kweli. He? Unajiuliza mambo amekwendaje hapo? Mambo bila bila mwanawane, Simba amepoteza nafasi ile. Anaonyeshwa kadi Hamadi Ubwa Hamad. Steve Barker. Tazama sura ya Veron Selemani Abdallah Matola, nahodha wa zamani wa Simba ambaye ni kocha msaidizi mwandamizi wa kikosi hiki. Presha ni kubwa sana kwenye mabenchi yote ya ufundi. Chama akichukua nafasi ya Morris Abraham, Kagoma akichukua nafasi ya Kante, Derek akienda nje akichukua nafasi Ismail Ture, Mbegu Maema anajaribu kuweka ndani kule Mpanzu, lakini mpira unakataa ule. Wanajaribu sasa kuingia Eli Mpanzu, weka cross ya chini chini, kataa vizuri kabisa Okorocha. Mwamba wa Lusaka tena anamwekea Anthony Mligo. Mwamba wa Lusaka, Mbegu Maema amechezewa foul Neo Maema. Maema anajaribu kucheza katika njia, goalkeeper ameshachomoka na kwenda kucheza mpira ule. Hamadi Ubwa Wanajaribu kutafuta namna ya kupenya, wanadhibitiwa vijana Mlandege. Mwamba wa Lusaka, Bajaber Mohamed amechezewa foul. Isiaka Mwalile mwamuzi wa mchezo. Elie Mpanzu, mwamuzi asema ni foul tena. Alikuwa anajaribu kuondoka Kibisawala, Elie Mpanzu akachezewa foul, mwamuzi akaiona. Beki Mlandege analalamika kweli kweli. Bunduki nyingine zinaingia, wanajaribu kukimbizana sasa. Chama na Okorocha, Chama na mali, Chama anaweka ndani kule nafasi. Oh! Selemani Mwalimu, Steve Barker na tabasamu, Simba na unguruma, Chiko anafurahi. Ubaya Ubwela season 2 ni mfalme wa nyika, ni Selemani Mwalimu Gomez, super sub. Amaan Stadium Zanzibar inatabasamu. It is a day, Muungano Day. Selemani, Selemani Mwalimu, Sele Gomez. Tazama mali ilipoanza, iliwekwa pasi kumtafuta Triple C mwamba wa Lusaka, the brain, mzee wa Locomotive Feint, akafanya maajabu, miracle ndani ya uwanja wa Amani. Selemani clinical finish, what a goal! Bravo, bravo Triple C. Ubu alipotea, mwalimu amesikru. What a flipping fantastic goal, sensational. Wow, wow! Simba 1 Mlandege 0. Mpanzu, Mpanzu, what a strike! Bahati mbaya ni off target. Noem Emmanuel Okorocha aliwekwa chini. Ismail Ture anagonga boli kwa Chama, anapasi kwa Anse Ura. Simba anatambaliza gozi la ng'ombe. Anse Ura ball dancer anacheza vizuri Okorocha. Simba tena na boli. Mligo, Ismail Olivier Ture, Niomaima. Mpanzu anajaribu kuingia ndani kule. 107.7 Dodoma. Wanaondoka tena Simba. Anse Ura anapenyeza kumtafuta Elie Mpanzu. Kibisawala, Mpanzu na boli anacheza kwa Maema. Maema anaweka pasi kumtafuta Chama. Mwamba Lusaka anamwekea nafasi. Ura! Nani alikwambia Simba unataka kujivunja? Nani alikwambia Simba unataka kula kona? Hiyo kona ya nani alikwambia? Simba wanaitaka fainali, wanaitaka dabi ya Kariakoo, wanamtaka mtani wao, wanamtaka Young Africans, wanasema kwisha. Ahmed Ally anatabasamu, anasema 2-2, tumekula 2-2 hizo umeziona. Golikipa anajimwagia maji angalau apoze joto. Hamadi Ubu Hamad, Simba Wanatumbuiza, ni burudani ya soka. Triple C, pasi hiyo ni kama pilau sikukuu ya Idi, ni kama pilau kwenye Christmas. Pasi moja kisu kweli kweli, pasi ya kutongozesha mpinzani aje kichwa kichwa, nayo imekula za kichwa, inamkuta Anseura. Steve Barker, jasho jembamba linamtirika, amevaa cheni ya kibisho shingoni, kocha wa boli. 2-0 Simba takes the lead 2-0, 2-0. Mlandege wanaliwa, hakimbii mtu hapa, hali kona mtu hapa, hali nyoya mtu hapa. Huenda dabi ya Kariakoo ikashuhudiwa. Patrick Mabedi na Molin vichwa vinafikiria hawa Simba itakuwaje kama wanakuja finali. Mmoja anasikitika pale, ofisa wa security wa inaanza hii inawekwa pembeni. Mwamba Lusaka anajaribu kuweka ndani, Chama nyama na unguruma Amani Zanzibar. Hizo nyuku unazosikia ni mashabiki wa Simba, wameshaweka kamba mbili. Kama Simba anashinda mchezo huu, anakwenda kuikabili Yanga katika dabi ya Kariakoo Muungano Cup. Inapigwa pasi ndefu, na kama itakuwa hivyo, itakuwa moja kati ya kitu bora kwenye utamaduni wa dabi ya Kariakoo. Wanasimama vizuri kabisa, manake kabla ya mechi hii zilikuwa stori nyingi za vijiweni mtaani kwamba huenda mmoja akakimbia, maybe kwa sababu kuna dabi nyingine ya Mei 3 ligi kuu ya NBC, labda kutakuwa na uwezekano, siku ziko karibu karibu sana, lakini Simba wanaonesha kwamba ni wakubwa, Yanga ni wakubwa. Lete boli tupige, lete ndiki tukichafue, lete mali tukidimue, lete mali tujue nani mbabe. Huenda ikawa hivi ambavyo wengi walikuwa wanatarajia na wengine walikuwa hawatarajii. Huenda tukaona Kariakoo Derby Aprili 29, Muungano Cup 2026, Simba 2 Mlandege 0 katika nusu fainali ya pili. Yanga yuko fainali, nani anamfuata? Tusubiri na kuona. Mwalimu anaificha ile, Chama anaweka pembeni, Mligo Anton Anseura ana dance dance hiyo dancing, Ura amekataliwa. Mwamba wa Lusaka Triple C, Mpanzu amechelewa, Chama naigusa ile nafasi nyingine, Maema, bao la kufungia siku. Heri ya sikukuu ya Muungano. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Crescentius Magori, utamwambia nini? Inapigwa mapiano ama piano kutoka Afrika Kusini, bondeni kwa Madiba. Golikipa Amadi Ubwa anashangaa, mashabiki wa Simba wanapata raha. Toba anasema it is matter of time, it is matter of time. Kariakoo Derby is loading. Kariakoo Derby inanukia, ni kama pilau kutoka nyumba ya jirani inanukia. Tazama namna ambavyo Neo Maema amemkadiria golikipa, amesimama tu kama mchungaji anahubiri.
Amesimama tu kama imamu anaswalisha, hana cha kufanya goalkeeper Hamad Ubu Hamad ameikefu mbali kabisa na kutagia njiwa kule. What a goal! Bao la Gideoni, bao la siku, bao la kusindikiza sikukuu ya Muungano leo. Wow! Wow! 3-0, asilimia kubwa inaenda kuchezwa ni Simba Sports Club wajaridhika, anatumbuiza Bo Dance and Seura, ana dance, anatumbuiza, anatumbuiza. Mpeni sasa gitaa, mpeni saxophone. Oh wow, Chama Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous anaweka kwa Elie Mpanzu, Nyanda na daka ile. Afanalek, Afanalek. 2026 fainali ya Muungano Cup 2026 Aprili 29, 2026 ni Yanga na Simba, dabi ya Kariakoo 1-7. Yale ambayo hakulenga lango ni 2-7, kona ni 1-2, fouls 20-17, offside 1-5, yellow card